Wajerumani wanahitaji mafuta na gesi ya Warusi wakati huu. Mamlaka katika mji wa Schwedt nchini Ujerumani wanataka vikwazo dhidi ya mafuta ya Urusi viondolewe kutokana na matatizo yanayoongezeka katika kiwanda cha kusafisha mafuta cha ndani ambacho kilitegemea vifaa vya Urusi. Shirika la habari la Politico limeripoti Ijumaa ya wiki iliyopita likitoa mfano wa maafisa wachache wa eneo hilo ambalo wameelezea juu ya hali ya maisha katika maeneo mbalimbali huko nchini Ujerumani. Baada ya Ujerumani kujiunga na sera za Umoja wa Ulaya katika kuweka vikwazo vya mafuta pamoja na gesi ya Urusi, hali ya maisha nchini Ujerumani ilizidi kudhoofika na hatimaye wakati huu mataifa ya Ulaya yamekuwa yakishinikiza juu ya upatikanaji wa gesi pamoja na mafuta kutoka nchini Urusi. Ripoti hiyo inaangazia kiwanda cha nne kwa ukubwa cha kusafisha mafuta nchini Ujerumani, Schwedt PCK, ambapo Rosneft inasalia kuwa mmiliki mkuu. Kituo hicho ambacho hutoa zaidi ya asilimia 90 ya mafuta yanayotumiwa na jiji la Berlin kilipoteza ufikiaji wa mafuta ghafi ya Urusi tangu mwaka 2022 baada ya Moscow kusitisha usafirishaji wa bomba kwenda Poland na Ujerumani kutokana na vikwazo vya EU. Ingawa mtambo huo ulibadilishwa na kutumia vifaa vingine, haujarejea katika uwezo wake kamili na kwa sasa unafanya kazi kwa asilimia 80. Dani Ruthenberg, mkuu wa baraza la kazi ya kusafishia mafuta, aliambia chombo hicho. Alionya kituo hicho sasa kipo katika hali ya wekundu kwa sababu ya kuwa na gharama za uendeshaji na inaweza kulazimika kuanza kuachishwa kazi ikiwa hali itaendelea. Meya wa Schwedt Anne-Catherine Hopper aliambia Politico kwamba matatizo ya kiwanda hicho cha kusafisha mafuta yanatishia mji mzima, ikizingatiwa kwamba takribani asilimia 20 ya wakazi 30,000 wa Schwedt wanategemea maisha katika kiwanda hicho. Kiwanda cha kusafisha mafuta ndio sababu ya mji kuwepo, Hoppe alisema, akiongeza kwamba angekata rufaa kwa serikali ya shirikisho kuchukua hatua kama hiyo, ikiwa ni pamoja na kurejesha uagizaji wa mafuta pamoja na gesi kutoka nchini Urusi. Bado hali ya uchumi nchini Ujerumani ni mbaya licha ya utawala kubadilishwa ambao ulielezea hali ya maisha katika taifa hilo, lakini bado utawala uliopo madarakani ndio kwanza unaonyesha hasira dhidi ya Urusi. Lakini mamlaka nchini Urusi zimeweka wazi kwamba zipo tayari kuendelea kwa vikwazo hivyo licha ya kwamba vikwazo hivyo kwa kiasi kikubwa vimeumiza mataifa ya Magharibi. Kwa kweli hatukubali vita, lakini jadi tumekuwa na uhusiano mzuri na Urusi. Ruthenberg aliunga mkono maoni hayo akisema vifaa vya Urusi vilivyosasishwa vinaweza kuleta utulivu wa shughuli. Amani inapokuwepo tena, basi lazima tufanye biashara na Urusi. Usafirishaji wa nishati ya Urusi kwa EU ulishuka kwa kasi kutokana na vikwazo na kupungua zaidi baada ya Kiev kuruhusu mpango muhimu wa usafirishaji wa gesi kumalizika mnamo Januari. Tangu wakati huo, Brussels imekuwa ikishinikiza kukomesha kabisa uagizaji wa nishati kutoka Urusi ifikapo mwaka 2028. Hata hivyo, nchi kama vile Slovakia na Hungary zinapinga hatua hiyo, huku wataalamu wa vyama vya upinzani kote katika umoja huo wakihimiza kurejeshwa kwa usambazaji wa vifaa vya Urusi, haswa tangu Moscow na Kiev zianze tena mazungumzo ya moja kwa moja juu ya uwezekano wa makubaliano ya amani mapema mwaka huu. Kumekuwa na mpango wa kuwezesha juu ya upatikanaji wa mafuta pamoja na gesi kutoka Urusi, licha ya kwamba EU inataka kushushwa kwa bei ya mafuta ya Kirusi. Shinikizo bila shaka litaongezeka kwa mamlaka ya Ujerumani na Umoja wa Ulaya. Stefan Meister wa Baraza la Ujerumani kuhusu mahusiano ya kigeni aliambia Politico kama sauti zaidi kutoka kwa makampuni mbalimbali. Vyanzo vya habari vya Brussels pia viliambia Politico kwamba ikiwa Ujerumani itabadilisha mkondo wa nishati ya Urusi, mataifa mengine ya EU kama vile Italy, Australia, Bulgaria na Jamhuri ya Czech yatafuata. Moscow imelaani vikwazo vya Magharibi mara kwa mara kuwa ni kinyume cha sheria na kujishinda, hasa wale wanaolenga nishati, wakionyesha ongezeko la bei katika EU kufuatia hatua za awali dhidi ya Urusi mnamo mwaka 2022. Maafisa wa Urusi wameonyesha kwamba kukataa kwa kambi hiyo ya usambazaji kutalazimisha kutegemea njia mbadala za gharama kubwa au uagizaji wa Kirusi usiokuwa wa moja kwa moja kupitia uamuzi. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri duniani kupitia The World News. Jina langu ni Adam.